Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video ya leo nitakuonyesha jinsi gani jinsi ya kutengeneza beats kama anazotengeneza producer Mocco. Naweza nikawa sipo sahihi sana, lakini ninaweza nikawa nimejaribu kupita katika zile flavor au touches ambazo anapita sana. Na kwa sababu gani nimeamua kuonyesha jinsi gani anavyofanya, ni kwamba ni miongoni mwa producers ambao wana trend ukiwataja na yeye yupo. Kwa hiyo kama nitakuwa sipo sahihi kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukanikosoa katika sehemu ya comments, lakini lengo ni lile lile. Siku zote nakuwa nikifundisha jinsi gani uweze kuwa better producer na pia kwenye masuala graphics uwe better graphics designer. Kwa hiyo hii ni lengo tu la kufundisha. Yeye anaproduce sana ngoma za Afropop, na maanisha Bongo Flava. Kwa hiyo tutaanza na tempo yetu ambayo ni tempo yetu, tutaanza na 100, tempo kama hivi, umeona. So unaweza ukaanza kwa kupiga kick, anamaanisha kick, snare, percussions, au unaweza ukaanza na kupiga chords. Kwa hiyo mimi nitaanza kupiga chords kwa sababu chords ndizo zinakuwa kidogo ni challenge, yani zina changamoto. Endapo nitazipatia basi manake kupiga kick ni rahisi, utapiga na kama zinakuwa hazimatch utabadilisha, kuliko kupiga kick alafu uje kupiga chords, manake kama zikiwa hazimatch ukaja kupangua itakuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa sababu tu ya tutorial nataka iwe kila mtu aweze kufanya, basi nitajaribu kuchanganya baadhi ya plugins zitatumia za FL Studio. Kwa hiyo nitaenda kwenye plugin hii inaitwa Sytrus, naamini kila mtu anayo. Nitaenda kwenye strings, umeona. Kwa hiyo nikienda kwenye strings, wewe unaweza ukatafuta string popote ilipo, lakini mimi nimetumia hii string, nimeichokonoa kidogo, kwa hiyo ina sound kidogo kibongo flavor, bongo flavor kama hivi. Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo shaweka string yangu hapo. Kitu kinachofuata nitaweka na bass, ambapo bass nitaweka blue bass ambayo nadhani kila mtu anaifahamu. Nitaweka blue bass kama hiyo, nitajaza bass mpaka mwisho, mid nitapunguza na treble nitapunguza. Nitawasha metronome. So katika mimi mbinu ninayotumia, kwa sababu mara nyingi sana nachora na hata tutorial inayofanya hapa nilipo nachora, kwa hiyo maana yake waga napenda kuanza kitu ambacho kitanipa vibe kwa urahisi. Kwa hiyo napenda kuanza na bass. Kwa hiyo huwa napita tu hivi nafikiria tun, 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 tun. Kwa hiyo labda hapa umeona kama hivyo, naona hapa ko fresh, kwa hiyo nita play kama hivyo. Nitakuja C, umeona kama hivi. Yep. Bahati mbaya zinakuwa zina nitaweka cell, nitabonyeza control A control Q, maana yake ku quantize. Umeona kama hivyo. So baada hapo nitaenda nita insert M1 cog. Baada ya kwenda kwenye M1 cog, nitakachokifanya nitaenda kwenye utility clear all, nitaweka yes, nitaenda fast kidogo, lakini kama uelewi utarudisha mbele nyuma mbele nyuma mbele nyuma mpaka utakaanza kuwa unaelewa. Nitaenda load. Baada ya load nitaenda kwenye guitar and plucked. Kwenye guitar and plucked nitatafuta mute guitar. Unaweza ukaisikia na volia. Nitaongezea sauti. Umeona? Kwa nitaenda hapa tenden tenden, umeona, nitaenda hivi. Nitazima kwanza base hii. Umeona kama hivyo. Tenden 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 tenden, nataka ile hivyo. Rahisi, nitakopi hii, nitapaste hapa hivi. Umeona kama hivyo, nitakopi, nitashusha chini hapa hivi.
Nitaweka hivi. Hii ya mwisho ndo nitaacha hapo hapo. Hii nitashusha chini kama hivyo. Huyu nadhani aende kwenye A hapo. Nitasha na bass sasa. Nitasha bass. So baada ya kuwasha nani hii, manake kupiga string itakuwa rahisi. Kama huoni hivi vivuli, unaweza ukaenda kwenye helper, hakikisha ghost channel umetia tiki, au bonyeza Alt V, Alt V kama hivi, unaweza kuona kwa inakuwa inakurahisishia wewe kutembelea mule mule kwenye chords. Kwa taanza kwenye F kama hivi, umeona kama hivi. Takuja F nyingine, nitachora kwanza mzunguko mmoja kisha ndo nitabadilisha. Unaona? Okay, fine. Nitaenda insert, nitaenda kwenye FL key, kisha enda kwenye FL key, nitaenda copy, nitaenda paste, kisha enda paste, nitabonyeza control A, kisha nitapunguza hivi, nitaenda na huyu nitapunguza hivi, na huyu nitapunguza hivi. Nitazifuta hizi za upande wa pili, nitaacha mzunguko mmoja ili nidili na mzunguko mmoja, kisha nitacopy, nitapaste. Kwa nataka ende tundit, umeona tundit. Unaona? Umeona, kwa nitaenda nitacopy huyu na huyu naye atakuja ataenda hivi, kwa nitaweka nita delete huyo au nita undo, sita delete do, kwa nitamsogeza huku hivi, nita copy, nitashikilia shift huku na slide kwenda kushoto. Kwa nitaongeza hii juu ili niweze kucheza na velocity, nitashusha velocity chini. Huyu nitafuta, nitaacha mzunguko wa pili. Nitaweka hivi. Anyway, fresh hapo fresh. Nitakachokifanya kingine nita transpose hizi key zangu kwa sababu kuna bass ina koloma sana na sina alternative ya kutafuta bass nyingine. Kwa baada yake nitaipandisha octave ya juu juu kidogo ili isikolome sana. Kwa nitaenda tu so mbali, nita transpose kwenye key A. Umeona, kwa na huyu nitaenda settings, transpose kwenye A. Nitakuja kwenye bass na transpose kwenye A. FL key na nita transpose kwenye A kwenu. Huyu naye nita transpose kwenye A. Kwa t t t t, yeah, kama hivyo. So.
Sitaki tutorial ndefu sana, kwa hiyo najaribu kwenda faster kidogo. Nitaenda kwenye recent file, nitaweka huyu kiki, okay, nitaweka hata huyu, kwa nitaenda hivi, unaona kama hivi, kama hivi, yeah, kama hivi. Unaona kama hivi, kama hivi. Nitaweka hapa hivi. Unaona. Tenda kwenye insert Trion. Hii ni plugin ni kubwa sana na ni nzito. Afadhali Melody Fresh. Hii ni plugin kubwa sana, itafute kama una kompyuta ambayo ina nguvu sana. Kama una kompyuta yenye nguvu usitumie, bora hata ukatumia Nexus kwa sababu itafanya beat zako zina crash tu muda wote. Yeah, mimi mwenyewe tu unaona kama hivi ina freeze. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nitaenda copy, nitaenda paste, nita solo, kwa nita play kama hivyo unaweza kusikia. Hii plugin ni nzito sana, lakini tutapambana nao hivyo hivyo. Nitaenda kwenye transpose, inalia fresh, nitaipandisha juu. Umeona kama hivyo. Nitajaribu kupiga piga tu vidude hivi. Okay. Nitaenda kwenye Nexus transpose, nitaenda kwenye Fantas bell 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 Fantas bell pads. Iende hivyo. Ya, kama hivyo. Utapigia juu.
Nitakopi hizi. Yep. Beats ishakamilika. Kitu gani kingine ambacho unahitaji? Tayari ushapata frame, unaweza ukaendelea na mbwembwe nyingine. So hii ni sehemu ya kwanza na tutaendelea tena sehemu ya pili ambapo tutaangalia vitu vingine zaidi kama kuipanga, kuimix na kuibalance uweze kusikika vizuri. Lakini kabla hujafanya chochote cha mwisho, hakikisha umenifollow kwenye account yangu ya Instagram ambapo natumia jina Richstar TZ kama hivi unavyoweza kuona hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine ambao unahisi itafaa hii video. Yeah, kwenye Instagram nakuwa na post tips mbalimbali, unaweza ukaona hizi tips mbalimbali ambazo zitakusaidia kwenye harakati zako za kujifunza.